Tuende kwenye taarifa nyingine, na taarifa nyingine inatoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na hii ni kuelekea dabi ya Tanzania ama dabi ya Kariakoo Oktoba 19, ambapo watashuka dimbani kuwaalika watani wao si wengine ni wananchi Young Africans katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club wameweza kuzungumza maandalizi yao kuelekea mchezo huo wa Oktoba 19. Kwa upande wa Shomari Kapombe anasema kuna vitu aliweza kujifunza kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii ambao walipoteza dhidi ya Mtani kwa goli 1-0. Upande wa Mzamiru Yahaya anasema naiona kama ni mechi ya kawaida tu, haipi ukubwa wa hivyo. Wakati Ladack Chasambi kwa upande wake anasema dabi inahitaji ushindi, lakini Balua anasema yeye anajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo huo anakwenda kuonyesha kiwango kizuri.
Katika siku za maandalizi kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu mchezo ni mkubwa, mchezo unaoshika hisia za watu wengi za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezo unaohitaji maandalizi makubwa nje na ndani. Kwa hiyo na imani kwamba sisi tunajiandaa vizuri na sasa tumeingia kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Na imani kwamba walimu wetu wana vitu vya kutulisha, vitu vizuri vya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu. Nadhani mwanzo ulikuwa mzuri katika Ngao ya Jamii, tuliweza kukutana nao, bahati mbaya tukaweza kupoteza mchezo, lakini na imani walimu kuna kitu ambacho tulikuwa walimu hata wao wenyewe walisema kwamba kuna kitu ambacho tumejifunza kupitia katika mchezo ule, na imani kwamba tutaifanyia kazi kuelekea katika mchezo unaokuja.
Mechi ya dabi ni mechi ya dabi ambayo ina ushindani mkubwa, kwa sababu kila mtu ana hamu ya kushinda. Ni mechi ambayo ina pressure kubwa pia kwa kwetu sisi na kwa mashabiki. Na kwa mimi naweza kusema tangu mpaka nafika hapa, ukiniambia mechi ya dabi naona kama mechi ya kawaida. Yaani ni mechi ambayo nahisi ni mechi ya kawaida, ni mechi tu ambayo tunataka upambane upate matokeo.
Ni mchezo mzuri unapokuja swala la dabi, dabi inahitaji ushindi. Kwa hiyo kikubwa tu sisi kama wachezaji tusikilize maelekezo ya mwalimu kwa usahihi, tujitolee siku ya mchezo ili tuweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu naamini mchezo wa dabi ukishinda kunakuwa na kitu kikubwa sana kuliko michezo yote ambayo inachezwa.
Ya, nadhani tumejiandaa vizuri na kama unavyosema Yanga ni timu ambayo ina ukuta imara, lakini ukumbuke pia Simba ni timu ambayo ina washambuliaji ambao ni maridadi pia. Kwa nadhani chochote kinaweza kutokea katika hilo.
Hao ni baadhi ya nyota wanaokipiga kunako kikosi cha Simba Sports Club wakiweza kuzungumza mitazamo yao kuelekea mchezo wa dabi ya Tanzania ama dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africa. Omar Kombo, tumesikia baadhi ya wachezaji wa Simba kile ambacho wamekizungumza, lakini nikija kwenye kauli ya Mzamiru anakwambia anaona ni mechi ya kawaida tu, yani kikubwa ifike wacheze, ni mechi ya kawaida. Ni kweli dabi ya Tanzania kati ya Simba na Yanga ni mechi ya kawaida kwa baadhi ya wachezaji ambao pengine wamecheza mara nyingi hizi dabi, inafikia tu wanaona kwamba dabi ni mchezo wa kawaida, kikubwa upate alama tatu?
Ni mchezo wa kawaida kwa tafsiri ya kwamba kwa sababu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na ile thamani ya kila mchezo wa Ligi Kuu labda huenda ikawa inabaki pale pale, lakini kuna sehemu nyingine pia upande wa shilingi lazima tukubali kwamba dabi ni mechi nyingine tofauti, kwa sababu hata ukiangalia pia kibiashara ni sehemu ambayo ndo mechi ambayo nafikiri inaingiza fedha nyingi sana. Ni mechi ambayo kila mtu anatamani kuiona. Ni mechi ambayo huwa ina athari kubwa sana kwenye mabenchi yote mawili ya ufundi, kwenye timu, kwenye eneo la viongozi, kwa sababu hii ndo mechi ambayo kama unakumbuka ilimuondoa Robertinho ambaye alikuwa ni moja ya makocha wazuri sana, na Simba paka anakwenda kucheza hiyo mechi, ilikuwa ni mechi anakwenda kucheza na Yanga, alikuwa ana ushindi nafikiri kama sio 100%, kitu kama hicho.
Kabisa.
Lakini baada ya ile mechi tunakumbuka Robertinho na benchi lake lote la ufundi waliondolewa kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo ni mechi kweli inawezekana ya kawaida Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini tunapozungumzia athari yake baada ya zile dakika 90, nafikiri huwa ndo inaleta utofauti na mechi na mechi nyingine, kwa sababu Umemsikia nafikiri Kapombe amesema hapo, ni mechi ambayo ukishinda pia inaongeza hata morali kuelekea kwenye mechi nyingine, kwa sababu unapopoteza mechi kubwa kama hizi, kwanza zinakuharibia wewe uelekeo wako pia wa kuchukua ubingwa.
Yeah.
Sitaki kusema kwamba moja kwa moja kwamba ukifungwa ndo basi umekosa ubingwa, lakini lazima tu wa kweli kwamba Simba ni mara chache sana ku drop points kwenye against hizi timu nyingine ambazo zinaonekana ni average, na ukifanya hivyo manake pia unajiondoa kwenye nafasi kubwa ya wewe kuwa bingwa. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka kuna timu takriban 3-4 hapo. Unamzungumzia Azam, unamzungumzia Simba mwenyewe, unamzungumzia Yanga labda na Singida, Black Stars ambaye ndo kwa msimu huu tunaweza kusema ni timu nyingine ambayo inaweza kufuata nyuma baada ya hizi timu tatu. Kwa hiyo kwenye hizi timu nne ukiweza kukusanya pia alama, manake wewe nafasi yako pia ya kuwa bingwa unaiweka kwenye mazingira mazuri. Sasa kwenye mtazamo huo manake nini? Manake ni kwamba inabidi mechi ya dabi pia iweze kutoa mshindi. Yaani Yanga anataka kupata matokeo, Simba anataka kupata matokeo ili kutengeneza gap kubwa la point, ili kutengeneza yale mazingira ya kwamba umekusanya alama 6 au umekusanya alama 3 kwa kila mpinzani katika hao wapinzani wanne ambao wanaonekana kwa kiasi kikubwa wao ndo wanatengeneza picha kubwa ya nani ambaye anaweza kuwa bingwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo yes, ni mechi ya kawaida, lakini impact yake kubwa baada ya mechi kumalizika ni, yani baada ya mechi kumalizika impact yake ni kubwa kwa sababu inaamua vitu vingi, inaamua saikolojia ya wachezaji, inaamua msimamo wa nani ambaye anaweza pia kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwa bingwa, lakini inaamua pia wakati mwingine hatima za makocha, inaamua pia nafasi ya kisiasa kwenye hizi timu, kwa sababu mara nyingi pia humu tumekuwa tukisikia hata kwenye zile general meeting za vilabu vya Simba na Yanga, mtu mmoja ya sera ambayo anaweza akasimama akaisema ni kwamba tutaifunga Yanga msimu huu, tutaifunga Simba msimu huu, au tuliifunga Yanga msimu uliopita, tulifunga Simba msimu uliopita.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo huwa matokeo ya dabi yanaathiri kwa kiasi kikubwa.